Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi jama'ana ala kalimati al-Islam wa rabata baina qulubina bihabli al-iman waja'alana ummatan wahida raghma ikhtilaf al-alwan wal-alsun wal-buldan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ndugu zangu wapendwa, watu wa mji huu wa Tanga, nawashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri na mkaweza kunipa fursa kama hii nisiyoitarajia ya kuweza kuonana na ndugu zangu ana kwa ana na kuweza kuwakumbusha. Nyinyi mwanipa ajr adhim, mumenipa jambo kubwa ambalo lau yale matarajio yangu yani ndivyo mambo yatakavyokuwa, mtaona kwamba nyinyi mmenitendea mimi hisani zaidi kuliko mimi kuwatendea nyinyi hisani. Mwenyezi Mungu asema kwenye hadithul Qudsi, ana inda dhanna abdi, mimi nipo kwenye dhana ya mja wangu kwa namna atakavyonidhania. In dhakarani fi nafsihi, in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, mja wangu huyo akinitaja kwa nafsi yake na mimi namtaja yeye kwa nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala, na akinitaja mimi mbele za watu wengi, dhakartuhu fi mala'in khairun minhu, na mimi namtaja yeye mbele za waliokuwa bora kuliko hao. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa mwaliko huu, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuliohudhuria sote na wale wanaotusikiliza tuwe miongoni mwa wale watakaosamehewa dhambi zao tu pindi tukiondoka hapa. Maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshiria jumla ya mambo yanayofanya watu wafutiwe madhambi ni watu kukaa kwenye kikao kama hiki wakawasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tuna haja ya kusamehewa sababu madhambi yetu ni mengi, lakini insha Allah tutatoka leo hapa tumesamehewa madhambi yetu birahmatihi, wa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa neema zake nyingi na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwani, mimi nawahusieni na kujihusia nafsi yangu tushikamane na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumtakasieni Mungu ibada, tuweni waja wa Mungu, tuweni watumishi wa Mungu wa pekee Allah Azza wa Jalla. Tujaribu kujitazama imani tuliyobeba ya Allah Azza wa Jalla, hal kweli ni Mungu peke yake ama tuna shaka shaka ndani au tuna vingine visivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hal wewe na mimi sisi ni waja wa Mungu kweli au pia ni waja wa vitu vingine? Wallahi sisi sote tumezaliwa huru na Uislamu wenye dini hii ya Uislamu iliyojengwa na itikadi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah yenyewe inakufanya huru. Wewe ukisema la ilaha, ushajivua kutoka kwenye vyote watu wanaovikusudia, kisha wasema illa Allah, yani wathibitisha kuwa wewe ubudia wako wewe ni wa Mungu peke yake. Allah. Tukizungumza kuhusu khaufu, fala takhaf illa Allah wala takhsha illa Allah. Na Muislamu anapojengeka kwenye maisha yake, maneno yake, harakati zake, itakuwa yeye anamjali Mungu peke yake. Akifanya alifanyalo, alifanya kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala. Akiacha aliloliacha, aliacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, baada ya wasia huu ya kwamba tuwe karibu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, nataka sasa niingie moja kwa moja katika mada yetu iliyobeba anwani sisi ni wamoja tungatofautiana. Lakini anwani hii nataka nieleze kwa nini nimeizungumzia hii anwani. Hivi hakuna mengine muhimu zaidi kuliko hili? Mbona nimelizungumzia hili? Sababu ni hii. Sababu tuliposhindwa kufahamu ni nini maana ya kutofautiana, na tukitofautiana tuamiliane vipi na hizi tofauti. Tuliposhindwa kufahamu hilo, badala ya kutofautiana tulifarikana, tukachukiana, tukashambuliana, tukatukanana, tukapigana na tukauana kwa mambo ambayo hatufai sisi kufikia kwenye yote hayo. Lakini lau tungejua kuamiliana na zile tofauti zetu, kwani la kutofautiana ni jambo la kawaida. Na ili nithibitishe haya ninayozungumza, nataka niwape kisa na munisikilize vizuri. Nitaanza na hiki kisa. Kuna familia ilikwenda kupeleka posa kwa familia nyingine, kumposea kijana wao mke. Sitaji nchi wala sitaji eneo wala sitaji watu, hata sishirii misikiti. Nitaeleza tu kwa ujumla kile kisa kilivyokwenda, kwa sababu ibra, nataka mazingatio ni kile kisa kenyewe. Hatuna sababu ya kuwa tuwataje watu tuwajue nkina nani, ni nchi gani ilitokea hii, ni msikiti gani. Nataka tu lengo langu mfahamu kile kisa. Najua mimi ninachokitaka, mkifahamu hiki kisa, mkisha kukisikiza vizuri, mtajua kwa nini nimetoa hiki kisa. Family ikatoka vizuri, ikaenda ikapeleka posa kwa familia nyingine, wakakubaliana, yakajadiliwa mahari, wakakubaliana, wakaalikwa watu, kukapangwa harusi, mpaka tarehe ikatolewa. Hiki kisa mimi si cha kuambiwa, nilishirikishwa kupigiwa simu na kutakiwa ushauri. Siku ilipofika ya harusi ilitokea tofauti tofauti. Sasa nataka musikilize tofauti na mwisho wake kilichotokea. Tofauti, watu wa mke wakatangaza Aqdi ifungwe msikiti fulani. Watu wa mume wakasema no, aqdi ifungwe msikiti fulani. Watu wa mke wasema tuna mambo yetu tunataka tuyafanye kwenye msikiti fulani. Watu wa mume wasema wenye mume ndio wenye haki zaidi ya kuchagua msikiti. Kwani hii misikiti tofauti yake ni nini? Kwani kuna msikiti mmoja una msalaba, mwingine hauna misalaba? Watu wa mke wakasema sisi msikiti tunaotaka ni kwa sababu tunataka kusoma maulidi kabla ya nikah, kutokea maghrib mpaka isha. Upande wa pili ni watu wao dhidi ya maulidi. Sisi tuna msikiti wetu ambao hausomi maulidi, kwa hiyo tukialiki, mkifanya kule maulidi na watu wetu hawatokuja kwenye harusi. Tofauti kama hii, mimi nasema vipi wangeamiliana nayo wote kwa pamoja, wangeangalia uzito wa lile jambo linalosubiriwa. Ni watu wawili ambao wataka kuanza maisha yao, jambo ambalo labda litahifadhi dini yao na mustakbali kutazaliwa watoto na kheri kubwa ya aqd nikah. Lakini kila mmoja alipigania ashinde au kundi lake lishinde au msimamo wake ushinde, ikawa ni mivutano. Watu wa mke wangeweza kusema tuache maulidi, bila ya maulidi nikaha haiwi. Na waulize Waislamu, haina mafungamano maulidi na nikaha. Au upande wa pili na wao wangetanazal, si maulidi ni magharibi, sisi hatuji, bwana harusi wetu tutaingia naye msikitini Isha. Ilikuwa yawezekana pia hivyo. Au ili tuwe sote sawasawa, nikaha isifanywe msikiti wowote, tafuteni holi. Nafikiri nyote sasa mwanisikiliza, mwatakujua natija ilikuwaje. Natija, harusi ilivunjika. Wakasema kama ni hivyo khalas, wasioane hapo. Mimi nawauliza nyinyi Waislamu wanaonisikiliza, kweli kuna haki yoyote hapo kuvunjike harusi kisa ni aqd ifanywe msikiti upi? Kuvunjike harusi kisa watu wa mke wataka kusoma maulidi baada ya maghrib? Kuvunjike harusi kisa watu wa mume hawataki kuhudhuria msikiti unaosoma maulidi? Ama nyinyi na wasikilizaji kwa ujumla, muona ni sawa hili tendo lililofanyika? Sasa haya yote ndiyo yametufanya tuwe na mada kama hizi, na siwe mada peke yake au baramij, bali iwe ni project, mashruu ya kutaka kuwafahamisha Waislamu wanaoyafaa kuyafahamu kuhusu umoja wetu, hata kama tutatofautiana, kwa sababu bila ya hivyo tunaweza tukayafanya makubwa zaidi na mabaya zaidi, na tayari yamefanyika. Hiki ni kisa kimoja tu nimewapa, lakini kama ni watu kutiana mboko ndani ya misikiti wakapigana sababu ya kunut katika salatul fajr, yametokea. Kweli Uislamu ndivyo unavyofunza kwamba tofauti kwenye fiqhi ya Kiislamu kuwe na jamaa mbili kwenye msikiti mmoja, mujarrad qunut ambayo madhhabu Shafi'ia na madhhabu Malikia wanaona kunuti ifanyike ni sunna katika salatu al-fajr, na madhhabu Hanabila na Ahnaf wanaona si sunna katika salatu al-fajr. Hal kweli yani jambo hilo Liwe ni sababu ya jamaa mbili mpaka kila Muislamu atoe bakora yake tayari kumwaga damu ya ndugu yake Muislamu, sababu ya jambo hili ambalo lau mtu ataswali bila ya kunuti swala yake sahihi, lau mtu ataswali na kunuti swala yake sahihi. Hakuna hata mwanachuoni mmoja aliyetoa fatwa kwamba salatul fajri, hata yule anayeona kwamba ni sunna anaona kwamba ukisahau swala imekubaliwa, kisha watu wapigane. Na zaidi ya hao ambao ni makubwa zaidi ni leo Gaza. Gaza leo yapigwa na Mayahudi. Hal sisi tunashaka na uadui wa Mayahudi dhidi ya Waislamu? Tunashaka na hilo kwamba Mayahudi ni maadui Waislamu? Tunashaka na hilo? Hatuna shaka. Na kwamba watu wa Gaza ni katika Ahlu Sunna, tena ala madhhabu Shafi'ia, lina shaka hilo? Lakini angalieni jinsi mazingira tunaoishi ya magurupu na mikao na madhehebu na taasub tulizonazo, imefikia baadhi ya ndugu zetu wanasema astahil wapigwe, wametaka, wala hawafai kusaidiwa hawa. Sababu ni nini? Sababu wasaidiana na Mashia, wapokea misaada ya Mashia, washirikiana na Mashia bila ya kutaka kujua kilichowapelekea ndugu zetu kwenye uongozi wao, kwa nini walishirikiana na Mashia. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajatumilizwa alishiriki katika muungano ukijulikaniwa Hilful Fudul. Muungano huu ulikuwa ni muungano wa kutetea wanyonge na kupiga vita dhulma. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajapewa utume hapo, yeye pia alishiriki kwenye muungano ule wa Makuraish, na walikuwa ni mushrikun, si Waislamu. Na alipopewa utume bado mtume aliendelea kuusifu ule muungano, asema muungano bora niliyoshiriki ni muungano wa Hilful Fudul, walau du'itu fil islam la ajabt, na lau ningeitwa kwenye muungano huo wa kina nani, mushrikun, katika huu Uislamu, yani kwa sasa mimi ni mtume wa Mungu, ningeitikia huo mwito. Kuonyesha kwamba wakati mwingine hata asiyekuwa wewe, hata adui yako, kwa namna fulani kushirikiana na yeye kwa maslaha ya jamii, aidha ya kisiasa au ya kiuchumi au ya kijamii, dini imeruhusu endapo muungano huo hautakufanya wewe utanazal na msimamo wako wa kidini. Hatujasikia sisi Gaza eti siku moja walikwenda kwenye Husaini yake zile wakao wote wapiga kelele za ya Hussein. Hakuna kabisa. Lakini walishirikiana kwenye lipi? Kupokea misaada baada ya kuachwa na ndugu zao watu wa Sunna. Acha tuseme ukweli akhi, waliachwa na ndugu zao dola 22, hata maji hawawapi. Nazama nipo baharini, simuoni babangu wala wangu mtu, naona mawimbi tu nafa. Akija ambaye si wangu ni adui, anyoshe mkono, shika nikuokoe. Tamwambia sitaki mkono wako sababu wewe si mwenzangu. Nyumba yachomeka, moto wawaka, watoto na wanawake wanakufa ndani. Tunataka tuuzime moto, kila mmoja hana habari. Aje asiyekuwa sisi, hatufanani, hatuelewani, hatukubaliani. Na ndoo za maji tutawaambia rudini, kwa sababu nyinyi si wenu au si wetu, hatutaki kuzimia moto na nyinyi. Tutawakaribisha, wallahi hatufi kwenye huo moto, njoni. Hii mimi nawapa ni mifano tu muelewe kwamba Tusipokuwa na masharii ya kuzungumzia mada kama hizi kwa kufafanua kinamna hii, basi yatatokea na makubwa na makubwa zaidi ambayo yatadhuru umma wa Kiislamu. Kama vile tayari tumeshaona ishara za unyonge tunaofanyiwa sisi sababu ya mfarikano ulioko baina yetu, eti twatetea kila mmoja dhehebu lake. Dhehebu lako si dini, dhehebu langu si dini, ijtihadi yako si dini, ijtihadi yangu si dini. Dini ni ausa, ni pana zaidi kuliko msimamo ulionao. Ndugu zangu, maudhui yetu ya leo tutazungumzia kadhia adhim katika zama zimekithiri fitna na malumbano, safu zikakatika sababu ya jahali na ufahamu mbovu. Jahal na ufahamu usiokuwa wa sawa. Ummatuna ummatan wahida raghma al-ikhtilaf, umma wetu ni mmoja sisi hata kama tumetofautiana. Sehemu ya kwanza au kifungu cha kwanza kwenye mada yetu ni kwamba Uislamu watuleta sisi pamoja hata ikiwa tumetofautiana, na hii ni moja katika neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu ametupa, neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Qala Allahu Azza wa Jalla fi suratul Anbiya, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, hakika ya umma huu ni umma mmoja na mimi ndiye Mola wenu, niabuduni. Wahdatuna, umoja wetu, umoja wetu kwa Mungu wetu mmoja. Umoja huu wetu ni kwa kuwa dini yetu sote Waislamu tumwabudu Mungu mmoja. Sisi hatuna Mungu mwana wala Mungu Baba wala Roho Mtakatifu. Sisi Mungu wetu ni mmoja. Kisha tunayemfuata sote ni Muhammad ibn Abdullah, ni huyo huyo mmoja. Wewe na dhehebu lako, lakini ukisema la ilaha illa Allah wasema nini? Muhammadur Rasulullah, ni mtume wetu sisi sote. Umoja wetu ni kibla chetu, sote tuelekea Al-Kaaba, sote, dunia nzima. Ukitaka kuswali watafuta Al-Kaaba iko wapi, uielekee. Sote Qur'ani yetu ni hiyo moja, sote Qur'ani yetu ndio hii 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 moja ndio Qur'ani yetu. Ibada zetu zilizo kubwa kabisa zatuunganisha. Twaswali kwa wakati huo huo, twafunga mwezi huo wa Ramadhani. Ibada ya kutoa ni ipitwe na maka kwetu sote, madhehebu yote, na sote twenda kuhiji Al-Kaaba. Kisha kushiria kwamba sisi ni wamoja, hata hizo ibada tumewekewa tuzifanye kwa pamoja, kuswali, bal ikawekwa na ajr na thawabu kuhimizwa tuswali kwa pamoja, kwamba atakaye swali jamaa basi malipo yake yatakuwa ni zaidi. Kuna ishara gani kama haishirii umoja? Tukutana mara ngapi kwa siku kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu? Mara tano. Hikma yake ni nini kama si umoja? Tukajuliana hali, tukasaidiana, Tukajenga mapenzi baina yetu. Hiyo ni ibada ya kila siku. Alafu kuna ibada ya wiki yaitwaje? Aljumua. Imetokana na nini? Tukiswali kwa jamaa tusema jamaa, na aljumua tuswali sote, hata wa vijijini wakati huo wakitoka vijijini wakuja, ili watu wakusanyike. Mpaka katika madhhabu Shafi'i wasema kijiji kimoja hakufai kusaliwa Ijumaa mbili, yatakiwa msikiti mmoja. Hadha madhhabu Shafi'i. Kwa nini? Kuleta watu pamoja. Hiyo ni ibada ya wiki. Jamani, mupo? Kila mwaka tuna Ramadhani, sote twafunga Ramadhani moja. Hakuna Waislamu wanaofunga Shawwal, hakuna. Waislamu wote wafunga Ramadhani. Tofauti ni muandamo, lipo kwenye vitabu vya wanazuoni au halipo? Lipo kwamba kuna mwezi wa ulimwengu, wa hadha qawlu aljamhur indana, na kuna mwezi wa matali. Kila mmoja angalia mwezi wa madhhabu Shafi'ia, yote yapo na yote yana dalili. Twatetea nini? Twakosania nini? Wakianza hawa wengine wachelewe kidogo, Ramadhani ni ile ile, na kila mmoja kafanya kupitia au kujengea msimamo alionao uliotegemea dalili anazozitegemea. Mbona wataka la sawa lile uliloliona wewe? Mbona mimi langu lisiwe la sawa? Ikiwa siwezi kukubali lako, huwezi kukubali langu, mbona tusiheshimiane? Ikiwa hivyo ndivyo ulivyoona, fanya kwa dalili zako, na mimi nimeona hivi, nitafanya hivi nilivyoona. Lakini sisi ni ndugu. Kwa nini mwezi wa Ramadhani kwa siku moja ituletee chuki za miaka? Sio kama tumeelewana ndugu zangu. Alladhi yufarriquna, kinachotufarikisha kikatuweka mbali, si tofauti zenyewe, ni jahal kwanza, suu dhann, suul fahm na tadkhim alkhilaf. Tofauti hazina shida, lakini tunapojenga chuki, tunapo kuwa na ufahamu uliokuwa mbovu, yale ya tofauti tukayafanya makubwa, ndipo inapotokea furqa baina yetu. Ama al-ikhtilaf sunna kaunia, watu kutofautiana ni moja wa mambo ya kawaida Mungu aliyoyaweka na hayawezi kubadilika wala hayawezi kuisha. Narejelea haya maneno msikie. Kutofautiana ni miongoni mwa sunna za Mungu, yani ni miongoni mwa mpangilio wa Mungu kwenye maisha, kuwa watu watatofautiana, hawawezi watu kuwa sawa. Na yoyote ambaye akili yake yamwambia ataka kuwafanya watu wote wafanane, yeye ameshindwa kufahamu. Hivyo basi, kuwa sisi ni watu wa moja haimaanishi tusitofautiane, wala kutofautiana kwetu haimaanishi tusiwe pamoja. Sijui kama mnanielewa. Hakuna aliye karibu na wewe zaidi kama mkeo, na mume aliye karibu naye na mke aliye karibu naye ni mumewe, sivyo? Lakini wallahi wewe na huyu mliyeshirikiana mukaishi pamoja kwa furaha na kwa huzuni, wallahi mtafautiana kwenye mambo mengi. Je, kutofautiana kwenu ndio mwisho wa mapenzi? Ndio mwisho wa furaha yenu? Kisa mmetofautiana? Hivi ni kweli hawa wenye fikra ya kwamba tumetofautiana nao bwana, hatuwezi kuwa kitu kimoja sisi, majumbani mwao Hivi ni kweli wana vita wao na wake zao kila wanapotofautiana? Huwezi, hutoweza mpaka kiama kitasimama kuwafanya watu wote waelewe unaoelewa wewe, au watu wote wawe sawa kwenye kufahamu mambo. Malaika hawakutofautiana jamani. Malaika si viumbe vya Mungu hawa? Tumeafikiana sote kwamba malaika hata hawakosi, lakini walitofautiana. Na hadithi kwenye Bukhari Mtume tueleza juu ya yule aliyeua watu 99, alipopambana na yule alim mwanachuoni alimwambia nini? Toka kwenye huu mji uende kwenye mji mwingine. Akifika njiani akafanya nini? Akafa. Wakaja malaika wa peponi na malaika wa motoni. Hawa wasema ni wetu na hawa wasema huyu ni wetu. Ni tofauti, si tofauti? Tofautiana. Maswahaba hawakutofautiana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitofautiana. Siku moja, sikizeni vizuri Waislamu, wallahi lengo letu sisi tunataka watu waelewe. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, asiswali mmoja wenu mpaka Bani Quraidha. Wakatoka masahaba. Ule muda waliotoka hawajafika Bani Quraidha, alasiri enda kutoka, na Mtume amewaambia asiswali mmoja wenu alasiri mpaka Bani Quraidha. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Mtume ni wahi au si wahi? Ni wahi. Je, maneno ya Mtume yafaa kuendewa kinyume? Lazima afuatwe. Lakini walipofika njiani alasiri yatoka, wakatofautiana. Kuna waliosema sisi hatuswali, sisi tutafuata amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ametuambia asiswali mmoja wenu alasiri mpaka wapi? Bani Quraidha. Wale wengine wakasema nyinyi hamkumfahamu Mtume. Mtume alitarajia tutafika Bani Quraidha kwa wakati. Sasa wakati watoka, na Mungu asema inna salata ala almu'minina kitaban mawquta, sisi tutaswali njiani. Wenye kuswali njiani wakaswali, na waliokwenda kuswali Bani Quraidha wakaswali. Je, Mtume aliwahukumu vipi hawa watu? Kuna kundi moja Mtume alilipa makosa akaliambia, nyinyi mmekosa, nyinyi ndio mko sawa. Aliwaambia nyote mko sawa. Hebu kwa hisani zenu sote tutumieni akili Mungu alizotupa. Kuna hikma gani hapa ya kuambiwa nyote mko sawa? Tena kwenye jambo la swala. Swala ni nguzo ya Kiislamu. Shekhe, twafaa kuswali nje ya wakati? Hatufai. Si jambo dogo, ni jambo la swala, moja katika nguzo za Kiislamu. Sharti yake moja ni uiswali kwa wakati. Lakini ilipokuwa jambo lenyewe la kubali tofauti, sababu akili hazipo sawa, wakatofautiana. Sasa Mtume akawaambia nyote mko sawa, lakini kuna jambo hapa hamjalifikiria, nataka niwaulize maswali ndio mtafahamu. Kwenye mawili yaliyofanyika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walitofautiana. Huyu Mtume yeye kwa kuwa ni mtu wa wahi hawezi kujua sawa ni ipi. Na wauliza nyinyi, anajua? Mbona aliwaambia nyote mko sawa? Why? Kwa nini? Kwa hikma gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua yeye atakufa, Uislamu utaendelea. Hakutaka kuufunga ule mlango wa watu kujitahidi. Leo yupo atawaambia sawa ni nyinyi, Kesho ameondoka, sisi tuliobaki atakayetuambia sawa ni nani? Ukaachwa mlango wa ijtihad. Na kwenye hadithi ya Mtume ni kwamba kwenye masala yoyote wanawachuoni wamejitahidi, jambo lenyewe linao upeo wa watu kujitahidi, basi Mtume asema aliyepata ana thawabu mara mbili na aliyekosa ana thawabu mara moja. Hata aliyekosa ana thawabu kwa kuwa alifanya nini? Alijitahidi. Na ndio hizi tofauti unazoziona za kifikhi ziliomo, na ambalo labda mtalishangaa, sio kwenye ibadati peke yake, hata itikadi. Unajua watu wasema aqida haina tofauti, kama vile ibada ina nguzo na ina furu, ina misingi na ina tandu furu, na itikadi vile vile. Na itikadi ina misingi na ina furu. Katika furu wametofautiana hata masahaba, hata kibar miti katika wanawazuoni wametofautiana. Ndugu zangu, tofauti, al-ikhtilaf, ikhtilaf tanawu fi al-fahm, watu kuelewa tofauti, hili lipo kama tulivyopiga mfano kwa masahaba, kwa waliokuja baada ya masahaba, bal hata hizi madhahib zote ni ishara ya kwamba wanawachuoni hawa walitofautiana kwenye kufahamu. Sasa mimi nashangaa ikiwa mtu ni msomi kisha azungumze lugha ya kusema lakini bwana, sisi tuna dalili. Hakuna aliye kwenda tofauti na mwenzake katika wanawachuoni, ila wote wana dalili, wote wametegemea hujja, wote wanapopategemea. Ni wewe uwe na kifua kipana, aidha ukubali au useme siku kinaishwa na rai yenu, mimi nitafuata rai yangu, kuweko baina yetu ihtiram. Lakini kutumia lugha kwamba sisi ndo wenye haki kwa sababu tuna dalili ni ishara ya kwa wewe hufahamu, kwa sababu hata mwenzako na ana dalili. Leo ifikie tu tuwagawanye watu makundi mawili, kwamba wengine ni watu wa sunna na wengine ni watu wa bid'a mathalan. Kisha ukiulizwa kwa nini hawa ni watu wa bid'a, utaje masail ambayo wanawachuoni wamekhtalifiana. Wallahi hii ni dalili ya jahal na mtu kutofahamu. Yani wewe useme ukimuona mtu asoma kunut katika salatul fajr ni mtu wa bid'a, hadha khata. Ukimuona mtu asema bismillah kwa dhahiri akiswalisha ni mtu wa bid'a. Ukimuona mtu aomba dua baada ya swala ni mtu wa bid'a. Ukimuona mtu yuwafunga na mwezi wa kwao ni mtu wa bid'a. Ukimuona mtu anyoa ndevu ni mtu wa bid'a. Wallahi alazim, huyo mtu inaweza, sitaki kusema hana elimu, anaweza kuwa amesoma lakini hajafahamu. Nitasema hivyo kwa heshima wa ihtiram, nitasema hajafahamu. Bal inafika marhala tuseme ni aibu kwa mtu msomi aseme maneno haya, kwa sababu haya niliowatajia yote haya ni masala wanachuoni wametofautiana. Ukimwona mtu kanzu yake ndefu imepita jicho, useme ni mtu wa bid'a. Ili nitumie lugha ya heshima ya adabu, nitasema hajafahamu. Huwezi ukawagawa watu ukasema hawa ni watu wa sunna, hawa ni watu wa bid'a, kisha ukiulizwa kwa nini wataja masail ambayo wanazuoni wametofautiana. Nini wametofautiana? Kwa sababu yale yote yanayofanywa na wale unaowaona wewe ni watu wa bid'a, yale Si ya uzushi, ni mambo yapo. Kunuti katika salatul fajri ni sunna kwa madhhabu Shafi'ia al-Malikiyya. Mtu kuvaa nguo ndefu na akiwa hana kibri ni msimamo wa jumhur ulama katika madhahib maada al-Hanabila. Bismillah kwa dhahiri ni msimamo wa madhhabu Shafi'ia, na mengine mengi ambayo hatutaki kuyahesabu moja baada ya nyingine. Lakini ndugu zangu, kutofautiana ni tofauti na kufarikiana. Kufarikiana ni nini? Kufarikiana ni taasub, baguzi, wawabagua wenzako, hajar, unawahama kabisa, hawafai kusalimiwa, hawafai kupewa mikono, hawafai kuona wao, hawafai kuhudhuria mazishi yao, hawafai. Hadha hajar. Hii ndio furqa, hili ndilo ambalo limekanywa, au watu kutuhumiana, suu dhann, dhana mbaya. Hili limekatazwa na dini, Mwenyezi Mungu amelikataza. Asema katika Surat Ali Imran aya 105, wala takunu Allah subhanahu wa ta'ala, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Wala msiwe mfano wa wale kama wale waliofarikisha au waliofarikiana wakakhtalifiana baada ya kuwajia wao uongofu ulio wazi, watu hao watapata adhabu iliyo kali. Mungu ametukataza kwenye Qur'an tusifarikiane. Leo maadui zetu licha ya tofauti zao nyingi hawajafarikiana, tofauti zao ni nyingi, lakini ilipofika kuwa wametuamulia wote wamekuwa kitu kimoja. Na la kushangaza ni kwamba sisi tumeingia kwenye mtego wa hao hao maadui bila ya kujifahamu. Maadui wana msingi wao wa kujiendeleza wao, na msingi wenyewe walioushikilia ni wa kutupasua sisi na kutugawanya, wakatushughulisha. Nyinyi msiwaone kati yetu kuna watu appearance yao mkawaona ni watu wenye dini na wenye misimamo kwenye ulimwengu tunaoishi, wakawa wale mnaowaona hivyo ni watumishi wa hao hao maadui. Hata nyinyi mkiwaona ni watu wanaoipenda dini, lakini wanatumika aidha kwa kujua au kwa kutojua, kutumikia ajenda ya maadui. Tubaki daima sisi tufarikana daima, sababu sisi kile tukifarikana, tukijishughulisha sisi kwa sisi na uadui wa ndani, wao wanapata nguvu zaidi kutufanya mpaka hivi. Jamani, nitoe mfano gani mimi zaidi ya Gaza? 1.8 billion Waislamu tumeshindwa hata kuwapelekea ndugu zetu maji. Mwataka udhaifu zaidi au? Bado sisi tumekaa ndani ya misikiti yetu, hata dua kuombea pia hatuwezi, sababu ya huko kugawanywa sisi. Wallahi, imekuwa da'wa leo ni sisi kwa sisi tu. Asli ya hii da'wa ilikuwa da'wa ghairina ila alislam. Mtu akiingia Tanga aulize Uislamu umefika wapi, Lakini hata habari na wale ambao sio Waislamu hatuna habari zao sisi. Sisi ni sisi kwa sisi tu. Tutoana, tukikufurishana, tukishambuliana, wewe ni mtu wa bid'a, wewe imetushughulisha muda wetu wote. Kuanzia Ramadhani yaanza kuingia, ukianza Ramadhani vita. Wateta. Sisi ndio wenye haki, tumeona mwezi, nyinyi hamkuona. Hivyo. Subhanallah. Ramadhani ikiisha hatujapumzika mfungo tatu. Arafa. Wale waliosimama na wale ndio sawa, waliofuata matali, na yote ni masala ya kwenye vitabu, lakini wallahi maadui wametuchezea akili zetu. Wallahi mimi nasema na hapa twatumikia ajenda za maadui bila sisi kujua. Wamekaa kwenye vitu vao, waendelea tu, ndugu zetu wachapo kule, wachapo kule, sisi bado sisi tuko sisi kwa sisi tu. Wewe hufai, mimi sifai. Wewe si mtu wa sunna, wewe si mtu wa sunna. Wewe ni mtu wa bid'a, wewe tupo hapo tu. Sikizeni vizuri. Tukimaliza mfungo tatu Muharram, ukiingia tu vita. Vita. Tusherehekee mwaka mpya, tusherehekee. Bid'a haifai kusherehekea mwaka mpya, wenye kutetea, wenye kupinga, vita. Mfungo hapo ni mfungo ngapi? Mfungo 4 Muharram. Kimalizika mfungo 6 Maulidi. Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bid'a, wenye kusoma maulidi, wasiosoma maulidi, vita, vita. Tunao time sisi kwenda kuwafanya dawa makafiri waingie kwenye Uislamu? Mbona hamjibu Waislamu? Hatuna muda. Mimi juhudi yangu yote nataka kuthibitishia watu wangu kuwa fulani na fulani na fulani si mtu wa sunna, fulani na fulani na fulani mtu wa bid'a, fulani na fulani na fulani hafai, fulani ya, sisi kwa sisi tu. Hatuna muda sisi wa kuweza kuwafikishia wasiokuwa Waislamu dawa ya haki hii ya la ilaha illa Allah, dawa ya mapenzi, ya upendo, ya rahma. Wain rahma indana? Hatuoni Qur'ani sisi, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hadhi aya hii yataka kujulikana sahihi wala ni. Lakini iko mafhum. Mafhum gani? Waswasatu shaitan, bas mubaki yani mimi niwaulize swali moja jamani, nyote hapa munijibu. Hal kuna dhambi inayomfurahisha Iblis zaidi ya kufarikisha watu? Nyinyi hamjaona yule mtu, wale watu katika hadithi walitumwa, Iblis anatuma vikundi vyake vile wende wakafanya nini? Wakapoteze watu. Huja mwingine akasema mimi nimefanya hivi, nimefanya mtu amezini, mwingine. Nani anayeveshwa crown? Ni yule anayekuja sema nimemkalia mke na mume, nimewafarikisha mpaka wameachana. Nafikiri Iblisi atalala kweli akiona watu wameshikana? Tumetumiwa, tumedanganywa, tumepotezewa muda na mambo kama haya. Na kila ukizungumza umoja unatuhumiwa. Maona hii video, si mimi nazungumza leo, nendeni mkaone radi kesho, radi radi radi, hata habari sina. Wallahu yashhad. Hawana kazi wallahi. Hizi ni ajenda za maadui. Fungo sita utaingia mpaka utaisha, vita vita, Waislamu wao kwa wao. Basi kila mwaka jamani, yani umri wangu leo mimi naingia miaka 47, kila mwaka twateta maulidi yafaa au maulidi hayafai. Tumefanya lipi kwa kusoma maulidi au kwa kupinga maulidi? Tumefanya lipi katika kuinua umma? Lipi? Niambieni Waislamu. Aidha kwa kupinga maulidi tumefanya lipi, au kwa kusoma maulidi? Ikimalizika fungo sita Rajab, kusoma miraji yafaa ama haifai? Ikitoka nusu Shabani, hatuna time sisi, ni kuteta tu, vita mwaka mpaka kumalizika. Shekhe, tumejenga chuki wallahi. Kweli tutapata nusra ya Allah sisi kama sisi maduati hatupendani kama mipaka, hasad baina yetu, chuki baina yetu. Hao twaitwa maduati, mashekhe, Tunaoshiriwa vidole kwamba watu wataraji kutoka kwetu maneno mazuri ya upendo, sisi wenyewe hatusikizani, hatuwezi keti meza moja. Kweli huu umma utapata nusra? Ndugu zangu, nataka nimalizie muhadhara wangu na kusema, sikizeni vizuri, hautukatazi sisi. Unajua Mungu ametupa na hizi akili nazo zifanye kazi. Wewe ukichukua akili yako uwekewe kifiniko na ukubali uifunge, basi wewe ni vile vile tu, hutaki kubadilika. Kwa hoja gani? Tumeambiwa lazima tuwe na misimamo. Mimi nataka nirekebishe hili jambo kwanza, watu walifahamu. Kweli tumeambiwa tuwe na msimamo, sio? Jamani, kuwa na msimamo maana yake nini? Mimi sisemi, nataka nyinyi mseme. Kuambiwa lazima uwe na msimamo maana yake nini? Naam, ufanye haki. Mmoja amesema ufanye haki. Ehe, nataka tafsiri nyingine. Simame kwenye unachokiamini. Jazakallah khair. Na mwingine, hal kuwa na msimamo ina maana ya nisibadilike, nibaki vile vile nilivyo? Ndio maana ya msimamo. Sababu kwa maana hii wengi tumebaki katika upotevu. Ukimwambia mtu shekhe, vipi akhi, hii si sawa sawa, ni mimi nina msimamo bwana. Yaani watu waona kuwa na msimamo ni ubaki vile vile ulivyo. Kuwa na msimamo ni kubaki kwenye haki, kwenye sawa, hata kama utabadilika. Kila siku badilika. Leo naona haki ni hii, kesho nimeona hii si haki, haki ni hii, nita change, hii ndio haki. Na huko ndio kuwa na msimamo. Msimamo si kubaki ulipokuwa tu wewe kila siku vile vile tu. Hata ukiambiwa waogopa kubadilika, eti utaambiwa huna tena msimamo. Nani aliyewaambia maana kuwa na msimamo ni kubaki ulipo? Kuwa na msimamo ni kubaki kwenye haki hata kama utabadilika. Badilika. Nani asiyebadilika? Hata maiti hubadilika. Hata mimi niliye hai. Maiti ukimzika leo, nenda siku ya tatu kamtimbue kwenye kaburi yake, muangalie kama hakubadilika. Wai mimi ni gande jafaa, sitembeze akili yangu, situmie akili yangu. Dini yetu, nusus za kisheria, Qur'ani, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam imetufundisha sisi kushirikiana na kusaidiana kwa maslaha ya dini hata na wasiokuwa Waislamu. Sikizeni vizuri, hata na wasiokuwa Waislamu, madamu hawatupigi vita, madamu ghairu muharibin, madamu sio wale maadui wanaotupiga vita. Katu hatutashirikiana na Mayahudi katu, au na Mazayuni kwa lugha bora zaidi, haula aada, wala wale wanaowasapoti wao hatutaungana nao, liannahum aada. Lakini aje mwingine yoyote, hatupigi vita, tutashirikiana naye kwenye maslaha ya umma bila sisi kutanazal na kuacha misimamo yetu ya dini. Hivi ndivyo sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litahqiq maslaha rajiha lilumma au lidafa adu, kwa ajili ya maslaha au kwa ajili ya kuzuia uadui usitufikie. Awalan alquran. Alquran una qaida albirr walqist ma'a ghairi almuslimin ghairi almuharibin. Mungu ataka tuwatendee wema na uadilifu wasiokuwa Waislamu, wale ambao hawatupigi vita. Hii ni aya kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu asema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hawakatazi Mwenyezi Mungu na wale makafiri ambao hawawapigi vita kwenye dini wala hawawatoi kwenye majumba yenu, antabarruhum, kuwatendea wema, watuksitu ilaihim, na muwafanyie usawa na uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mungu anawapenda watu wenye kufanya uadilifu. Haya ni maneno ya nani? Usiogope Waislamu. Haya maneno ya nani?
Allah ambaye sisi tumwamini yeye na tumejisalimisha kwake, anatupa habari hii nzito. Nyinyi Waislamu, Mungu hawakatazi kwa wale wasiokuwa Waislamu ambao hawawapigi vita, fanyeni wema na wao, wafanyeni ihsan. Hata ukichinja udhi ya nyama, pelekea majirani zako ambao ni makafiri hawakupigi vita. Ama si aya hii kwenye Qur'ani? Hakuna mahali tumeambiwa tuwaoe wasiokuwa Waislamu katika ahlul kitab, licha ya tofauti za wanawachuoni. Je, hawa ni ahlul kitab si ahlul kitab? Lakini umuman iko dalili kwenye Qur'ani kwamba ahlul kitab tuweza kuwaoa. Sasa mimi nije nikuulize, hebu kidogo tumia akili yako. Dini yangu iniruhusu mimi, sikizeni vizuri, nimfanyie wema na ihsan asiyekuwa Muislamu ambaye hanipigi vita, nimfanyie wema. Tofauti yangu mimi na yeye ni tofauti ya nini? Ya kifiqhi, ya kifuruu, ama ya kiakida, ama ya kiimani? Nijibuni nyinyi, tofauti yangu mimi na Mkristo na Myahudi ni tofauti ya nini? Ya kiimani. Maa dhalik, pamoja na hivyo, Mungu anaambia mimi Muislamu mtendee wema, kisha wewe waje niambia mimi ndugu yangu Muislamu asema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, asali sala tano na mimi, tuelekea kibla, twafunga Ramadhani moja, twenda haji, twafanya yote pamoja, ila tu yeye mfungo sita husoma maulidi. Waniambia mimi, wewe huyu usimtendee wema, huyu salamu yake usiitikie, huyu si ndugu yako. Nyi hamuoni kwamba hivi ni njama za maadui? Waislamu hamjaona kuwa hizi ni njama zimepikwa na maadui ili kutufarikisha sisi kama umma? Haya si mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abadan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii yuashiria kwamba twaweza kuamiliana kwa wema na kwa uadilifu maa ghairu almuslimin ghairu almuharibin, twaweza kujenga alaka na wao fi itari aladl walmaslaha. Ama qaida ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Hadhihi qaida amma, hii ni qaida amma inayokusanya, tashmulu jawazu taawun maa man yusaiduk. Mungu aturuhusu tusaidiane na wale wanaotusaidia katika mambo ya manfaa na khairin, ayan kan diyanatu, mtu awe na dini yoyote, madamu mwasaidiana kwenye kheri, huna makosa kusaidiana na yeye, hata awe si Muislamu. Katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kile kisa nilichoeleza cha Hilful Fudul, kwamba Mtume asema lau nitaitwa kwenye muungano wa kupigania haki na kuwatetea wanyonge na mushrikun, nitashirikiana na wao. Kuna wakati Waislamu wana haja ya kuwa pamoja kama ulimwengu huu tunaoishi leo. Niambieni nyinyi, upo wakati ambao twafaa kuhimizana kuwa pamoja zaidi ya wa kipindi hiki tunaofanyiwa unyonge na kuuawa. Huu ndio wakati wallahi, tusitazame kamwe hizi tofauti, tuangalieni maslaha makubwa zaidi ya umma, hata kama tumetofautiana. Lakini endapo kutabaki watu pamoja na hali hii wameshikilia mitarimbo wao kufa kupona ndugu zao Waislamu tu, hana maneno yeye, yeye ni kupona ndugu zake tu Waislamu. Kama kazi kubwa aliyopewa inamalizikia kwa ndugu zake ambao wanasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini makafiri wote wako kwenye amani, hawataji hata kidogo, hata dua haombi kuwaombea kuwaapiza Mayahudi, dua hakuna. Mayahudi wamesalimika, Manasara wamesalimika, lakini ndugu yake tu Muislamu jirani hasalimiki, kisa kanyoa ndevu. Wallahi, hizi njama za makafiri, watumikia ajenda ya makafiri na narudia, kwa kujua au kwa kutojua. Jana nimeona maajabu wallahi Tanga. Mimi nimekwenda msikiti mmoja baada sala, salatul maghrib, hakuna takbir. Mashahidi wangu hao, huyu bwana tuko pamoja msikitini, hakuna takbir.
Waqad ajma ulama, jamhuru ulama wanasema takbiri kila baada sala ya faradhi kwenye ayamu tashriq ni sunna, mpaka siku ya Idi na siku tatu zinazofuata. Sikuweza kuvumilia, nikaenda nikamwambia Imam, mbona hakuna takbiri hapa? Sikiliza lugha yake tena, nazungumza naye Kiarabu, mwambie kwa lugha ya Kiarabu, mbona hamleti takbiri? Hata kuzungumza Kiarabu hajui huyo imam, maswalisha watu, kang'ang'ana ng'ang'ana pale, sijui baadhi ulama au nini, baadhi ulama sema nini, eti kwamba hiyo takbiri baadhi ya wanazuoni wamesema hiyo ala itlaqihi, manake ni kokote barabarani wapi, lakini si msikitini. Haya maneno gani? Mimi na wewe, nani ameleta dini mpya sasa? Ni mkazana fanyalo mtu bid'a, hii si bid'a. Naambia mmetoa wapi hiyo nini? Ah, sisi sikizeni, sisi sikizeni lugha yake, sisi msikiti wetu tumeamua hivyo. Msikiti wenu ni hamna dini, sio? Mumeamua hivyo. Sababu tusishawishi watu. Mtume alishawishi watu msikitini mwake, sawa, kwa kuleta takbir. Wallahi, kitu nimemwambia mwisho nikwambia, hii mnaofanya sasa, hii ndio bid'a, wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Nikaondoka. Almuhimu ujumbe nimeufikisha. Ya akhi, maulama, vitu kama hivi si vya kunyamaziwa ya akhi. Nani hajui kwamba takbir baada sala za faradhi kwenye ayamu tashriq ni sunna? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana na Mayahudi wakati hawakumpiga vita, akaweka ahadi na wao. Nani hajui katika taarifa? Akawafanyia wema mpaka walipoamua kuvunja ahadi zao, aliwatandika na kuwatia adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aliamiliana nao. Mtume alitaka usaidizi kwa wasiokuwa Waislamu saa nyingine katika baadhi ya vita, hata kwenye kuhama kwake kwenda Maka, nani aliyekuwa anamuonyesha Mtume njia? Mnamkumbuka? Hakuwa Muislamu. Mtume alisema huu ni kafiri, sitaki usaidizi wake. Aliangalia uhodari wake na uaminifu wake, na si Muislamu, akamfanya awe ni dalili wa kuwaonyesha njia. Abdullah bin Urayqit katika hijra yake Mtume sallam, wakana mushrikan, alikuwa si Muislamu huyu bwana. Hii inaonyesha kwamba tunafaa kusaidiana na wasiokuwa Waislamu, bali mushrikun, kwa maslaha ya umma na da'wa na jamii. Kisha mimi niwaulize swali, mnapoishi hapa nyinyi hamuishi na wasiokuwa Waislamu? Mbona hilo vurugu lisiwe ni kutaka wao wasilimu? Kama ile juhudi tunaoifanya sisi katika kukufurishana sisi na kutoana na kufanya na watu wa bid'a, tungeitumia kwa wasiokuwa Waislamu, tungekuwa tumesilimisha watu wangapi? Mbona hatutoki basi, hatuhami mji tukaenda tukaishi mashambani kwa kuwa hatutaki kushirikiana na wasiokuwa Waislamu? Mbona wewe dhiki yako tu ni mtu anayesoma maulidi? Mbona kafiri huna shida naye? Ndugu zangu, hata masahaba al-khulafa ar-rashidun wamesaidiana na wasiokuwa Waislamu katika majalat. Umar ibn al-Khattab alikuwa na mwandishi wake Mnasara. Umar ibn al-Khattab alikuwa na mmoja katika waandishi wake ni Mnasara. Bali Waislamu waliamiliana na Mayahudi wa Sham na Wakristo, na hata Salahuddin alipokwenda kukomboa Falastini na kabla yake Umar hakutambaratisha wale makafiri na Mayahudi kuwatoa, waliwaacha na akawalinda. Hii ni mifano mimi naitoa, kisha nyinyi sasa mulete kwamba sisi Waislamu tunatakiwa tuweje. Hizi ni nususi za kisheria. Ni mambo gani tunatakiwa kuyafanya ndugu yangu, ili tuweze kulinda umoja wetu kivitendo? Jambo la kwanza, tuamiliane kwa dhana njema. Ukiniona mimi nimefanya jambo tofauti na unalofanya wewe, kitu cha kwanza kije kwa akili yako nidhanie vizuri, usio mwepesi muona haribu dini, dhal amepotea. Taratibu ya akhi, ihda, tulia, dhania vizuri.
Pengine amepata hujja mimi sijaiona. Hilo ni jambo la kwanza, tuamiliane kwa dhana njema. Jambo la pili, tusihukumu nia za watu. Huyu itikadi yake potofu. Kwa hoja gani? Itikadi iko moyoni, na neno aqida, hili neno aqida ambalo limeshikiliwa sana, hili neno asili yake ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hata kwenye Qur'ani hakuna hata aya moja imetaja aqida, hakuna. Lakini tunajua kuwa aqida imetolewa kwenye aya nyingi zinazozungumzia imani. Sasa mtu anapoufunga moyo wake na ile itikadi ya la ilaha illallah ikaitwa hadi aqida, mahali pake ni wapi? Ni moyoni. Leo utasikia watu wawili wazungumza, vipi kuhusu fulani? Ah, yule aqida yake dhaifu. Wewe una chombo gani cha kumpima mtu ukimwekea kwenye moyo cha kupa nini ishara kwamba hii aqida yake? Ya imani iko ndani ya moyo wa mtu. Ya mhukumu mtu kwa vitendo, na hata kama ametofautiana na wewe kwenye masala ya itikadi, angalia ni masala gani. Mathalan katika furu kwenye itikadi, al-asma wa sifat, majina ya Mwenyezi Mungu, wanazuoni wametofautiana baina salaf, ashaira, al-maturidiyya, zote hizi ni madhahib katika aqida. Lakini je, wametofautiana kwenye Mungu kuwa ni mmoja? Wengine wanasema Mungu ni wawili. Hapana, wametofautiana kwenye kufanyia tawili sifa za Mungu. Hivi Mungu akitaja kwenye Qur'ani ana mikono, ni mkono kweli? Na ukiangalia nawaya, nia zao wote ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, wote wanawachuoni wakubwa katika Ahlus Sunna walikuwa wana itikadi ya Ashaira. Imam an-Nawawi, Ibn Hajar al-Asqalani, Imam al-Dhahabi na wengine wengi wengi, hata al-Mujahid Salahuddin al-Ayyubi. Lakini hawakukufurishana mpaka wamekuja vijitu leo. Kijitu leo anamkufurisha Imamu Nawawi, jabali katika ilmu. Hakuna msikiti leo hauna Riyadhus Salihin au Arbauna an-Nawawi. Kijitu kinamkufurisha Imamu Nawawi kwa sababu inharafa al-aqida, kwa sababu yeye ni Ash'ari, asema Mungu akitaja mkono si mkono, ni nguvu zake. Tusihukumu nia na nyoyo za watu kama tunataka kuwa kitu kimoja. Moja ni hilo. Jambo la tatu, turudini kwa wana wa chuoni wasomi waliosoma, walio huru kwenye elimu zao. Usende kwa wanawachuoni licha ya usomi wake amefungwa na mapackage. Unajua kufungwa na mapackage, katengenezewa dini hii, ndio dini iliyo nje ya hii sio dini, hatoki kwenye huo mstari. Hawa watatupoteza. Nendeni kwa wasomi huru. Mtu anaweza kukupa fatwa, haogopi. Allah ndiye Mungu wangu, hii ndio sawa ninavyoona mimi, hata kama nimekosa nimejitahidi, ndio sawa, hii ndio. Lakini usende kwa wanawachuoni hata kuzungumza la sawa yuwashindwa, kwa sababu wanachuoni wake umetengenezwa, kaambiwa kabisa, we kaa hivi, usibanduke hapo. Ndugu zangu, jambo la mwisho au kabla ya mwisho, turakiz, tufocus kwenye kadhaya kubwa, tufocus kwenye mambo makubwa. Na tukizungumzia kwa mfano, tufocus kwenye tauhid, ni tuangalie wale Waislamu wenzetu ambao wamepinda, wanakwenda kwa wachawi, wanakwenda kwa waganga, tuwafanyie da'wa. Usitake kufufua tofauti za kiitikadi zilizotokea na wanawachuoni wa zamani. Hata ukiyazungumza msikitini watu hawaelewi. Asharia, Maturidi, watu hawana hayo. Hayo yamepitwa na wakati. Wanazuoni wewe ingia kwenye kitabu kama ni msomi usome ufahamu.
Lakini hayo usiende ukayapeleka kwenye msikitini, watu hawafahamu. Kama ni kweli twapigania itikadi sahihi, twende tukawapinge wale ndugu zetu Waislamu twawaona wazi wanapotea, wanauza imani zao kwa waganga na miti na mizimu na mafrimason. Tulekeze mambo yetu huko, juhudi zetu ziwe ni katika qadhaya kubra, da'wat an-nas ila al-Islam, kuwaita watu waingie kwenye Uislamu. Tumejawa hapa na watu wanaotuzunguka wasiokuwa Waislamu, wahitaji hiyo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Twendeni, tutokeni, tungieni vijijini, tusilimishe watu. Watoto wetu tuwahifadhishe Qur'ani, wahifadhi kitabu cha Allah, tuwape maadili mazuri, akhlaq njema, tabia njema imekosekaniwa katika mujtama hii. Haya ndio mambo yafaa kama tunataka ule umoja. Turakiz na jambo la mwisho, tuheshimu tofauti zetu za kifiqhi na hata za kiitikadi ambazo upo uwezekano wa watu kutofautiana kwenye furui. Tuheshimianeni. Unaloliona wewe mimi naliona tofauti, lakini baina na ihtiram. Na hivi tukenda hivi, wallahi tutafanya mambo yetu na tutabakisha ule undugu yetu na ile ruh ya mapenzi baina yetu itabaki. Jamani, dini gani hii Sheikh? Dini ya kuja wewe ni vita tu, vita ya akhi. Dini gani ya akhi? Yaani Uislamu kweli wewe ni dini ya kushambuliana tu. Dini gani hii akhi? Huu sio Uislamu ule ule tuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dini ya Uislamu ni dini iliyojengwa na mapenzi, kumpenda Mungu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupenda masahaba, kupenda mandugu zako Waislamu, kupenda majirani zako, dinul hub. Na tufanye dawa, yani tunataka hata watu wengine wenyewe wakituona tulivyo wasilimu. Nyinyi mnayo habari kuna watu wametoka kwenye Uislamu kwa sababu hizi tofauti zetu, au hamna hizo habari? Kuna nchi za watu wameritadi. Kama mtuambia tuingie kwenye Uislamu, Uislamu ni huu. Mwingine asema njoo kwetu ndio sisi sawa, hawa sisi sawa, hawa sisi. Mmejiwekea majina hayana hisabu. Sheikh, ya akhi, tuacheni tufeni Waislamu ya akhi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tuacheni tufe vile Mungu ataka tufe ya akhi. Msituwekee makundi. Ama wewe ukaa kwenye kiti, Muislamu ni utakayemhukumia wewe kwamba huu ndio Muislamu. Ya akhi, wewe ni nani ya akhi? Hii dini ya Allah, mwache Mungu ahukumu watu. Anayekukubali wewe ndiye mtu wa sawa, asiyekukubali wewe umepinda. Wewe ni nani? Hakuna nabii baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako wewe ni rai, ni madhhab. Jazakallah khair kwa rai yako, lakini usiweke kipimo cha kuwa sawa ni watu wakufuate wewe. Hapana, sisi tuna Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wote ndipo wanapokimbilia hapo. Mtume kama ni wako ni wetu sote. Qur'ani kama ndio kitabu chako ni kitabu chetu sote, na sote twajitahidi kumfuata huo mtume, wenye kumpatia kwa karibu, wenye kumpatia kwamba ni huyo huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huna haki wewe kujipa kinara cha kutaka kuhukumu watu. Yani mkiwa kama mimi mtakuwa sawa, hamui kama mimi mmepinda. Wewe nani? Wallahi salamu raha kwa kitu kimoja. Namalizia nikisema sijui tunaposema tuweni kitu kimoja, wale wanaopinga sijui wao wanadhania nini. Yaani tukisema tuwe kitu kimoja, huwa nimesema leo Ibadhi aache yale anayaona ni sawa, awe Shafi'i au mimi, ili tuwe kitu kimoja lazima nibadilike mimi niwe Ibadhi. Hivyo ndivyo wanavyofikiria. Wala hakuna anayefikiria hivyo, wala hakuna anayezungumza hivyo. Sisi twajua hatuwezi kuwafikiana sote tukawa kitu kimoja, wala hatujasema kama nyinyi mkazana tu hatuwezi kuwa kitu kimoja. Nyinyi mliambiwa mwe kitu kimoja mkalala kitandani pamoja. Akhi, baki na itikadi yako, baki na fikra zako, baki. Umoja tunaozungumzia hapa, tuheshimiane, tushirikiane kwenye yale ambayo wewe wayakubali, mimi nayakubali. Mimi usinialike maulidini, siji, Lakini ukimaliza maulidi nje, mimi wewe ndugu yangu Muislamu, sikukati. Tuweza kwenda wapi pamoja? Twende tukajenge msikiti. Twende. Twende tukaswali. Twende. Twende haji, twende. Twende maulidini. Jazakallah khair. Kisha kumaliza maulidi niko nje na kusubiri. Ya, ايش المشكله? Yani we kila tofauti vita. Tofauti za rangi vita. Tofauti za kabila vita. Tofauti za kimadhehebu vita. Yani sisi vita vita vita, kila kitu vita. Hatuwezi kutofautiana. Kutofautiana jambo la kawaida. Sisi tunafanana hapa. Hebu shika mstari mmoja uangalie hawa wanadamu tumefanana sisi? Kila mmoja na rangi yake, kila mmoja. Hii ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyotofautiana rangi, nywele, kabila, madhahibu na akili pia zimetofautiana. Wewe utafahamu hivi, mimi nitafahamu hivi, mwingine atafahamu vingine. La msingi ni watu waheshimiane. Kwa hiyo tunaposema tuweni kitu kimoja, hatumaanishi tutanazal, tuache misimamo tulionayo tugeuke. Lakini tuheshimiane. Kuna zaidi mimi nimewaambia, hata wakija mfano wa Kristo waje, jamani Waislamu hebu tushirikianeni sote kuhusu jambo la watoto wetu kwenye mambo ya mukhaddarat, madawa ya kulevya yanamaliza jamii. Mimi nawauliza Waislamu, wakaja kundi la Wakristo kutoka kanisani, tushirikianeni, mtakataa nini? Ikiwa jambo lenyewe mtaka kutetea watoto wenu wasife kwa madawa ya kulevya, mtakataa kushirikiana na wao? Jamani, sasa tukisema hawa watu wengine wanaosoma maulidi, wasoma maulidi, tushirikianeni, hayo ndo maana yake, kuinua jamii yetu, kujenga mashule, kujenga madaris, kupinga uchafu, jamani, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ikiwa haya niliyoyasema nimepatia, na hakika sijapatia. Sasa mimi ni mwanadamu, uweza kuzungumza maneno elfu, herufi ngapi mmezihesabu nyinyi mkizitoa mdomoni mwangu? Mweza kuzihesabu? Na mimi ni binadamu, yawezekana nizungumze maneno elfu kwa dakika 45 iwe sikukosea, itakuwa nimekosea. Sasa mimi binadamu ambaye hakosi ni Mungu, Qur'an peke yake. Kwa hiyo kama nimepatia basi ni taufiki ya Mungu, na kama nimekosea, Mungu na mtume wako kando kabisa na yale yangu ya makosa, na Mungu anisamehe. Ila namuomba Allah anilipe kwa nia yangu. Sina nia ya kupoteza mtu, wala sikuwa na nia ya kuja kukosa, lakini Mungu anisamehe ikiwa nimekosa. Hayo ndio maneno yangu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie amani. Nchi hii inaelekea kwenye uchaguzi. Mwenyezi Mungu aidumishe nchi hii kwenye amani. Wawe ni watu wenye akili kama walivyo na akili kila siku, wasivuruge amani yao wakaharibu mujtama na masalih. Mwenyezi Mungu ailinde hii nchi, uchaguzi upite kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu Gaza, awape nusra. Mwenyezi Mungu awateremshie rehema zake, walio wagonjwa wapone, wenye majeraha waafu, waliofariki Mungu awape shahada, na maadui zao na Waislamu, Mwenyezi Mungu maadui wa Waislamu wawaangamize kwa nguvu zake Jabbari jalla jalalu. Wa salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Na wenye msikiti na nyinyi pia mtanisamehe, naona nimepitisha muda. Kwa hisani zenu nisameheni. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Yake katika haraka hii ya islah. Huu umma bila shaka tuko kwenye tope, tuko kwenye hali ya fujo ambazo kwamba kwa kweli so nature ya Uislamu wenyewe. Nature ya Uislamu ni watu kufahamiana. Katika hatua tatu muhimu za islah, ambapo kwamba ya kwanza almaarifa bima indak, ujue kile ulicho nacho. Usifanye jambo unaliamini hili ndo sahihi, kumbe wewe hujui chochote, wendaenda tu. Lisome kile unachokiamini sahihi, kisome. Lakini pia almaarifa bima inda alakharin, soma wale waliokuwa nayo wengine. Wewe si waona mwenzako lile sio sawa, soma kwa nini afanya vile, soma.
Halafu hatua ya mwisho, na hiyo ndo ya msingi, kwamba al-i'tiraf bima inda al-akharin yahtamilu sawab, yale ambayo kwamba wana wenzi wako yana nafasi kuwa nao yamepatia, hata kama wewe wayaona hayakukubali kwangu mimi sija kinai, lakini ina nafasi ya kupatia. Na yeye hiki nilicho nacho mimi hakikukubali, lakini anakipa nafasi kwamba mimi pia kuna nafasi kinachokiamini kinapatia. Ikiwa sote Waislamu tutakuwa katika hali hii, basi na imani hiyo islaha ambayo kwamba sisi tunataka kuifanya itapiga hatua kubwa na tutafanikiwa. Isipokuwa sasa haya tuweza tukafanikiwa, lakini ikawa kuna huyo ambaye kwamba shekhe kamtaja, kuna ajenda za siri watu wameingizwa baina yetu, ambao kwamba hao watu lazima tu identify, tuwajue. Sisi hatuna haja kuwapiga vita tu, la, tujue tu kwamba huyu ni virus, huyu tusimsikize, tusiwe na kima, asiwe na kima katika sisi. Katika vitu ambavyo kwamba wamefanikiwa Mayahudi kutuharibia dini yetu, wameanza tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika maisha kwanza ya maisha ya Madina, kuwepo watu wanafiki, kundi la wanafiki. Lakini mbili, kutuingizia katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambazo kwamba mashekhe wamejitahidi kuanzia grupu zote, hadithi za ambazo kwamba ni dhaifu mpaka kuwa ni maudhu, wanasema kabisa shekhe, hii imetumbukizwa. Walijitahidi mpaka katika nususu sharia ambapo ni masdar tashrii kwetu, watuingize vitu ambavyo kwamba havipo, lakini kwa sababu alhamdulillah ni sehemu ya ahadi ya Mwenyezi Mungu katika kila katika huu umma, katika usuru zote wawepo watu ambao kwamba ni udul, ambao kwamba watakuwa siku zote wanailinda sheria ya Mungu. Ndio maana wawepo mashekhe kila mahali, shekhe atakuwepo, na kila asri kuna watu wana daraja ya jitihada. Kilichopo sasa sisi maamuma, jamani, tusomeni. Mashekhe alhamdulillah wanajitolea mhanga, wanasafiri, wanakwenda kutoa dawa, wanafanya hiki, asoma mtu apambane, sio ajue yeye tu, hajatufundisha na sisi tusome. Shekhe mashallah ana mashruu ya kutengeneza kitabu mahsusi kuhusu islah katika huu umma. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe tawfiki. Na shekhe, tuko pamoja na wewe, tutaiunga mkono kwa 100% katika ulimwengu ambao kwamba sasa hivi tuweze kusema ndio unahitajia zaidi islah, basi ni wakati huu ambao kwamba ishafika mahali mbali na kufanywa maadui baina yetu, na wale maadui wanakuja kupora pesa zetu na mali za Waislamu, utafikiri hazina mwenyewe ziko barabarani zachukuliwa kwa subhanallah, tharwa utajiri kwamba Mwenyezi Mungu alitupa utusaidie sisi, unachukuliwa, wasikia uchungu, wala wazi tuna vya tangazo na huna vya kufanya. Wakati wenzi wetu wana nidaa wanaoipiga ya kupata ighatha ya msaada ambao kwamba shekhe katolea mfano. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, shekhe wetu kwanza kikubwa tumpa shukrani kwa niaba ya Jumuiya ya Istiqama Tanga na Waislamu wote, na inshallah aendelee kupita pita Tanga, usituache shekhe, sio mpaka uende wapita kama abiri sabili. Siku moja sema naenda Tanga, nipe tupe wiki nzima, wiki nzima nyingi, una mambo mengi, tupe siku mbili siku tatu za tutosha. Misikiti mingi inahitaji kukaa na kupata mambo nasaha kutoka kwako inshallah. Natoa shukrani sana inshallah, wa jazakallahu khairan. Mwenyezi Mungu akupe tawfiki katika haraka hii ya islah, na Mwenyezi Mungu akupeleke salama huko unapokwenda na urudi salama nyumbani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran jazilan.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.